Kujitoa hasira, kutafuta nafasi na kuamini kwamba mafanikio yapo popote. Najua mikoa mingi wanaamini sana kwamba Dar ndo kuna kila kitu, lakini sisi Mbeya tulisema tutafanya kazi huku Mbeya ambazo zitaenda kusumbua Dar, na kweli kazi nyingi ambazo tumefanya zimefanya vizuri sana Tanzania nzima, na ndio maana leo zimepokea tuzo nyingi sana. Ni Mbeya imebaki na tuzo nyingi sana.
Shindana na Wakongo kama vile kina JB, hatimaye mkaweza kubeba tuzo. Ushindi huu labda unamaanisha nini kwenu hasa
Ushindi huu unamaanisha kwamba ukifanya kwa juhudi na kujitoa, nidhamu, unapata kile ambacho unastahili, na ni wakati. Mungu akisema huu ni wakati wako, hakuna wa kupinga na hakuna ambaye anaweza kuelezea. Kwa hiyo wakati uliofika wa sisi kuchukua na kukompiti pamoja na Wakongo afu bado tunashinda, ni wakati wa Mungu, sio kitu chochote kile.
Watu wengi wanatamani kufahamu sasa mipango yako ni ipi?
Mpango wangu mimi ni kazi juu ya kazi, wataona tu kazi juu ya kazi. Nisiongee sana maneno nikaahidi vitu vingi. Mimi ninachoahidi ni matendo zaidi.
Watanzania walikuwa wakibeza filamu za nyumbani, lakini mmekuwa mkati tamaa mara kwa mara, mnafanya vizuri zaidi. Hii inawakatisha vipi nguvu?
Mimi nikisemea kwa upande wangu hanikatishi tamaa kwa sababu uigizaji ni sehemu ya maisha yangu. Yaani ukinivua uigizaji ni sasa umeniambia kufa. So mimi hata kama nisipolipwa bado sanaa nitafanya tu, bado uigizaji nitafanya tu, kwa sababu uigizaji ni kuelimisha, kuburudisha. Kwa mimi nafurahi nikielimisha na kuburudisha na najisikia amani kabisa nikisimama mbele ya kamera. Kwa hiyo hata kama soko litakufa kiasi gani, hata kama Watanzania wataponda kiasi gani, mimi bado nitaigiza, mimi bado nitasimama nembo ya kuaminisha kwamba filamu bado ina ladha.
Je, unadhani unastahili kushinda?
Nastahili bro, nastahili. Yaani safari yangu nilikotoka na nilikofika hapa nastahili. Asante.